Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qal falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri sarba. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd, mutabi'una al-a'izza. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametakasika kwa kila sifa zilizokuwa mbaya, na yule Allah ambaye sifa zote njema ni zake. Lakini pia namwomba Mwenyezi Mungu kwa huruma yake, kwa uweza wake na utukufu wake, rehma zake, amani yake zimfike Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu cha Qur'ani pale Allah aliposema warafa'na laka dhikrak. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo biidhnillahi tabaraka wa taala nakuletea ndoto ya samaki usingizini, kuota samaki usingizini, tunasema samaku fil manami. Lakini kabla sijakuletea ndoto hii ya kumuota samaki usingizini, kwanza nipende kukwambia kwamba ndoto yako ni maisha yako. Usikubali kuitelekeza ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuiona ndoto yako si lolote si chochote. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Lakini pia ndoto yako ni bishara kwako, kwa kuwa ndoto yako inakubashiria yale mazuri uliyokuwa nayo, ulionayo sasa, au unayotarajia kuja kuyapata: kupata mali, kupandishwa cheo, biashara kuwa nzuri na kadhalika. Sasa unapoelezewa habari hizi, usiiache ndoto yako hivi hivi, bali ni kuinua mikono kwa dua yako maalum kabisa, ili kumwomba Mwenyezi Mungu lile tukio la mazuri yako liweze kutokea, na wala isibakie tu ni mazuri unayoota katika ndoto, lakini katika matukio yake hakuna. Kwa kuwa katika ndoto ambazo tunazoziota zinazoleta maana na fasiri ya mambo mazuri, kumbuka na shetani naye hayuko mbali, yuko nyuma ya mazuri yetu hayo. Sasa badala ya sisi kuyapata yale mazuri, tunajikuta tunapata matatizo. Kitu kingine nikwambie kwamba ndoto yako ni nidhari kwako, kwamba ndoto inakuhofisha yale mabaya uliyokuwa nayo au ulionayo sasa au unaotarajia kuja kuyapata. Kwa hiyo ili kuweza kuyaondosha na kubadilisha kadari ya Mwenyezi Mungu aliyokadiri kwako ni dua. Pata dua maalum ambayo itaweza kuja kuondoshea matatizo hayo. La sivyo ukatelekeza ndoto yako, maana yake umefungulia milango ya shari hiyo kuja kutokea kwako. Ndio maana nasema usikubali kuidharau ndoto yako, kwa sababu ndoto yako ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Ikhwani, leo nimekwambia na kuletea ndoto ya kuota samaki usingizini. Nianze na nukta ya kwanza. Tunasema kwamba mtu anapolala kisha akaota samaki aliyechomwa akaiva vizuri kabisa, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba huyo ni mwanamume aliyetoka yeye na rafiki yake kwenda kutafuta elimu. Na hayo yanathibiti kwa maneno yake Allah tabaraka wa taala aliposema, na wanachuoni ndio wametoa fasiri hiyo na kustadili kwa maneno haya. Asema katika Suratu Kahfi aya ya 61 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri sarban. Hayo ni maneno yake Allah tabaraka wa taala kwamba falamma balagha majma'a bainihima, wakati walipofika katika makutano ya bahari mbili, ambaye maneno haya anaelezewa Nabii Musa na kijana wake Yusha bin Nun. Walipofika katika makutano ya bahari mbili, hadha milhun ujaj wa hadha adhbun furat. Sasa pale wakawa wamepumzika. Walipopumzika, Musa akiwa amelala, Yule kijana akiwa na lile kapu lake, ndani ya kapu kuna samaki, samaki aliyechomwa vizuri akaiva vizuri, iwe ni chakula kwao. Lakini ajabu ya Rahmani subhanallah, yala rawa, wakamwona yule samaki huyu Yusha kamwona yule samaki akitoka katika kapu akaingia katika bahari. Sasa anasema Allah, fatakhadha sabilahu fil bahri sarba, kwamba yule samaki akaingia baharini na kuchukua njia yake moja kwa moja ya maisha yake katika bahari, kwa mtindo wa ajabu ambao ni kitu kisichoingia akilini. Samaki aliyechomwa akaiva vizuri, halafu ghafla akageuka kuwa hai na kushika tena njia yake, kuchoropoka katika kapu na kuingia baharini kuondoka. Kwa hiyo nukta hii ya kwanza tukaanza kwa kusema nukta hii ya kwanza ya samaki, tukaanza kusema kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa samaki, akamwona samaki aliyechomwa kaiva vizuri, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba huyo ni mwanamume aliyetoka yeye na rafiki yake kwenda kutafuta elimu. Lakini pia nukta ya pili tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kampata samaki mbichi aliyechomwa, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo: utapata utajiri na kheri nyingi sana. Hiyo ndiyo maana ya nukta hii ya pili. Lakini tunasema kama ilivyo katika kisa cha Nabii Isa alayhi salam katika Suratu Maida, kwa kuwa kuota samaki mbichi aliyechomwa ni kukidhi haja, kujibika dua na kupata riziki pana, na hayo atayapata mtu ambaye ni mcha Mungu, na kama muotaji ni muovu basi itakuwa kwake mateso yatakayomkuta. Hiyo ndiyo ilivyo katika hii nukta ya pili ya ndoto ya kumuota samaki. Ama nukta ya tatu, ikhwani, ndugu zangu, katika ndoto ya kumuota samaki tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa samaki mdogo, akaona samaki wadogo wadogo aliowavua na akaanza kuwakaanga kwa mafuta, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utatoa mali yako kwa kitu kisichoendana na thamani ya mali uliyoitoa. Utatoa mali yako kwa kitu kisichoendana na thamani ya kile kitu chenyewe ya mali ambayo unayoitoa. Lakini pia nukta ya nne ya ndoto ya kumuota samaki usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mifupa ya samaki, akaota mifupa ya samaki, basi njozi hiyo inamjulisha fasiri hizi zifuatazo. Kuota mifupa ya samaki, kwamba huo ni uadui baina yako na familia ya nyumba yako. Pia maana nyingine tunasema inajulisha mtu kuwa na matarajio, mipango na ahadi zisizokamilika. Maanake wapo watu ambao wanaishi ana ahadi nyingi lakini ahadi hizo hazikamiliki. Ana mipango mingi lakini mipango haikamiliki. Kwa hiyo maisha yake yeye ni mtu wa maisha ya ahadi tu na mipango lakini isiyokamilika. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota samaki usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa samaki mkubwa, akamuona samaki mkubwa kabisa, tena samaki hao wakubwa ni wengi sana na waliochomwa, basi njozi hiyo inamjulisha muotaji haya yafuatayo: huo ni utajiri mkubwa sana na samaki wadogo waliochomwa ni huzuni. Kuota samaki wakubwa waliochomwa ni utajiri mkubwa, na kuota samaki wadogo waliochomwa hiyo ni huzuni. Yaani utakuja kupatwa na kitu kitakachokuja kutia huzuni kubwa sana maishani mwako. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kumuota samaki usingizini, tunasema samakun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kawapata samaki wawili waliochomwa, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, ya kwamba utapata mwanamke aliyekuwa utampata mwanamke ambaye uliokuwa ukimtarajia au wanawake wawili. Kwa hiyo utamuoa mwanamke uliyekuwa ukimtarajia, ukimpenda, ukasema hivi yule angekuwa mke wangu mashallah, na kweli ndio itakuja kutokea hivyo. Au utakuja kuwaoa wanawake wawili, yani utakuja kuwa wanawake wawili. Lakini pia nukta ya saba ya ndoto ya kumuota samaki usingizini, tunasema samaku fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kampasua samaki tumboni, Kisha akakuta lulu ndani ya tumbo la samaki, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba mkeo atapata mtoto wa kiume, atapata mimba na atazaa mtoto wa kiume. Nukta ya 8 ya ndoto ya kuota samaki usingizini, tunasema samakun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kampasua samaki tumboni, kisha akakuta mafuta ndani ya tumbo la samaki, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba unabashiriwa kupata mali na kheri nyingi sana maishani mwako. Ama nukta ya 9 ya ndoto ya kumuota samaki usingizini, mtu anapolala kisha akaota kuwa umejisaidia haja ndogo. Katika kujisaidia haja ndogo, katika ile haja ndogo wakati ikiendelea kutoka, akawa wanatoka samaki kwenye haja ndogo yako hiyo unajisaidia katika utupu wako, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata mtoto wa kike na utakuwa na maisha mazuri katika maisha yako. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kumuota samaki usingizini, tunasema samaku fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anawinda samaki, unamuinda samaki hali ya kuwa ukiwa bara, yani sio katika ziwa au sio katika mto wala sio katika bahari, yani uko katika bara huku maporini huku, eti unasema unamuinda samaki. Subhanallah. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba unalimbikiza maovu yako kuwa mengi, unalimbikiza maovu yako na yamekuwa mengi. Ama nukta ya 11 ya ndoto ya kumuota samaki usingizini, tunasema samaku fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anawinda samaki wenye kwenye maji machafu, anawinda samaki kwenye maji machafu, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba hiyo ni shida, hiyo ni tabu, hiyo ni mitihani. Ama nukta ya 12 ya kumuota samaki usingizini, tunasema samaku fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anawinda samaki katika maji masafi kabisa, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utaruzukiwa riziki au utapata mtoto mwema. Nukta ya 13 ya ndoto ya kumuota samaki usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anakula samaki mbichi, hajapikwa wala hajachomwa, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utapata utawala na utapata uongozi. Ama nukta ya 14 ya ndoto ya kumuota samaki usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kawapata samaki wengi sana, lakini akiwa anajua idadi ya samaki hao ni wengi, lakini anajua idadi yake. Samaki wengi lakini wako 10,000, samaki ni wengi lakini wako 100, samaki wengi lakini wapo 20 na kadhalika. Basi hiyo ndoto ina fasiri mbili. Fasiri ya kwanza tunasema huyo ni mwanamke, hiyo ni bishara ya mwanamke. Mwanamke vipi? Sasa tutajua huko mbele ya safari katika ndoto yako. Lakini pia fasiri nyingine tunasema na kama hukujua idadi, basi huo ni utajiri. Kama hukujua idadi ya wale samaki ni wengi lakini hujajua idadi yake, basi hiyo ni bishara ya kubashiriwa utajiri. Ama nukta ya 15 na ndoto ya kuota samaki usingizini, tunasema samaku fil manami, mtu anapolala kisha akaota kuwa katika kina cha bahari, akaota kuwa katika kina cha bahari au kina cha mto kuna samaki wabichi tena wakubwa, tena wakubwa sana, waliojikusanya na kujiona unawatoa samaki hao kwa namna unayotaka, au ukawa unawala hao samaki wenyewe, au unawagawa kwa watu mafungu kwa mafungu. Basi njozi hiyo inakujulisha fasiri hii ifuatayo kwa idhini yake Allah. Nasema utapata utajiri mkubwa sana kwa kiwango cha samaki uliowatoa. Yaani kulingana wale samaki uliowatoa kule ndiyo kiwango cha utajiri wako. Nukta ya 14 ya ndoto ya kumuota samaki usingizini, tunasema samakun fil manami, Kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anawinda samaki katika chombo kichafu na maji yake machafu, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba hauna kheri yoyote, yaani wewe huna kheri yoyote, ndiyo maana yake. Lakini nukta ya 15 ya ndoto ya kumuota samaki usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anawinda samaki kwenye maji, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utasikia maneno au habari za kufurahisha. Hiyo ndiyo maana yake. Nukta ya 16 ya ndoto ya kumuota samaki usingizini, tunasema samakun fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona samaki akiwa hai, kisha akamchukua kutoka katika maji na kuanza kumtafuna, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba hiyo ni dalili ya manufaa makubwa maishani mwako. Hiyo ndiyo maana na fasiri ya ndoto hiyo. Ama nukta ya 17 ya ndoto ya kumuota samaki usingizini, tunasema samakun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa ukaota kuwa umelala na samaki kitandani mwako, subhanallah, basi njozi inakujulisha kuwa hiyo ni ishara mbaya sana kwako, ikiwa wewe kazi yako ni uvuvi. Ikiwa kama kazi yako wewe ni uvuvi, ukaota samaki umelala naye kitandani mwako, basi hiyo ni ishara mbaya kwako. Na kama ulikuwa ni mgonjwa wewe ambao unaota ndoto hiyo, umelala na samaki kitandani mwako, lakini wakati huo wewe ni mgonjwa, basi ugonjwa utakuwa mkubwa zaidi ya hapo ulipo. Nukta ya 18 ya ndoto ya kumwota samaki usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umenunua samaki kwa muuza samaki, basi njozi inakujulisha haya yafuatayo kwamba utamiliki mfanyakazi au utaoa mke. Ama nukta ya 19 ya ndoto ya kumuota samaki usingizini, tunasema ya kwamba samakun fil manami, mtu anapolala kisha akaota kuwa anakula samaki aliyeharibika, aliyechina, na akaacha chakula kilichokuwa kizuri. Wao chakula kizuri ukakiacha, ukawa unakula samaki ambaye tayari kaisha haribika, kaisha wanaita kuchina yani. Basi njozi inamjulisha haya yafuatayo kwamba utafunga ndoa na mwanamke ambaye ni haramu kwako na utamwacha mwanamke ambaye ni halali kwako. Utaoa mwanamke ambaye ni haramu kwako na utamwacha mwanamke ambaye ni halali kwako. Hiyo ni nukta ya 20 ya ndoto ya kuota samaki usingizini. Ikhwani, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala nitaishia katika nukta hizi 20 za ndoto za kumuota samaki usingizini, ambapo tunasema samakun fil manami. Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kumwelezea samaki kwa siku nyingineyo tena, kuanzia nukta 21 kuendelea mbele. Lakini nikuombe biidhnillahi tabaraka wa taala, kabla hujaondoka, hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.